Wa Daudi alizaliwa kimbilio la ulimwengu. Jina lake maana Mungu pamoja nasi. Haleluya, shangilie tumepona.
Mdogo mdogo kila nyumba. Ukiona sijafika kwako, ujue mafuta yameisha. Kwa hiyo lazima uulizie umefika wapi? Mafuta yameisha. Unarusha ndio naongeza, naanza safari. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo ukiona sijafika kwako usiseme na upendeleo, mafuta yameishia njiani. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, ametusaidia. Hebu piga picha tangu Januari, wamekufa wangapi? Corona imepita, yamepita mambo ya kila aina. Limekuja kizungumkuti mwezi huu ulio mwezi hii miwili hii, kumekuja na joto kali, lakini bado Mungu ametutetea. Yamekuja mafua sijui ya ndege, sijui ya kuku, sijui ya panya, maana kichwa kinauma, kifua kinauma, kikohozi kinauma. Na nataka nikwambie hali hii haikuchagua mkubwa, haikuchagua mdogo, haikuchagua mwenye uwezo, haikuchagua maskini, yote ilikuwa ya pamoja. Lakini bado Mungu anasema nitakutia nguvu. Akatutia nguvu, tukavuka, na sasa tunavuka, na sasa tunasema yeye ni Ebeneza. Jana jioni nilikuwa nawaambia watu, kuna watu wengi tulitegemea kuwa nao, lakini wametangulia. Na sio kwamba wao walikuwa wavivu kuliko wewe, walikuwa na spidi kuliko. Naweza nikasema tukimchukua tu marehemu Elizabeth alikuwa na spidi kuliko Mama Ulomi, lakini Mama Ulomi kabaki, yeye katangulia. Yamkini kuna kitu Mama Ulomi Mungu anataka arekebishe kidogo. Yamkini mimi Masawe kuna kitu Mungu anataka nirekebishe kidogo. Ndio maana tumebaki. Nilikuwa naangalia juzi mzee wangu Rioba anajenga kanisa la watu 5,000. Ishafika juu, hajapiga bati, amekufa halijaisha. Na nikushauri usifanye mambo makubwa kwa sababu ili ule wewe. Fanya mambo makubwa ili waishi wengine. Acha roho ya ubinafsi. Sasa nirudi kwenye neno langu. Kitabu changu ni kile cha Yohana Mtakatifu, mlango wa kwanza, mstari ni ule wa 43 mpaka 48. Nitasoma. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Yeye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hapo laweza jambo jema, weka mstari. Filipo akamwambia njoo, akamwambia njoo. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akasema, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. 49. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Kitabu kile cha Isaya ndipo nitakapojengea ujumbe wangu. Kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Mungu umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watakijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Mstari naotaka niruke tena ni ule wa 14, Isaya hiyo hiyo 14 anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yao, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 18. Tuko pamoja? Umefika 17, mstari wa 17. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki, wasimamizi wako kuwa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nipe dakika hizi 15 20 niweze kuzungumza na wanao sawa sawa na neno lako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoliangalia kwenye kile kitabu cha ambacho ndicho andiko la kwanza tulilosoma kwenye kile kitabu cha Yohana, Biblia inasema palikuwa na watu wawili. Mtu wa kwanza, palikuwepo na watu ambao walikuwa hawanasikia habari za Yesu, wanapokea habari za Yesu, lakini walikuwa hawajaweza kuamini wala walikuwa hawajaweza kujua ya kwamba amezaliwa mtu wa namna gani. Na ninataka nikwambie, wakati Yesu anazaliwa, ndipo historia ya ulimwengu ilibadilika, ndipo maisha ya watu yalibadilika, ndio hata kalenda ilianza kubadilika. Kwa nini? Kuna kitu cha tofauti kimetokea katika ulimwengu. Wakati anazaliwa, kwenye mstari anasema akawa anataka kwenda kijiji fulani. Alipokuwa anataka kwenda, kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Nathanieli. Palikuwepo na Petro, palikuwepo na wengi, lakini kuna jambo ambalo watu walianza kujadili, wakaanza kutazama, wakaanza kufikiri, wakaanza kufuatilia historia ya mahali Yesu alipozaliwa. Hebu mtikise jirani yako mwambie, historia ya mahali ulipozaliwa haitaamuru baraka zako. Baraka zako zitaamuriwa na yule ambaye umeunganishwa naye. Haleluya! Yamkini huyu alizaliwa kule Makete, yamkini huyu alizaliwa kule Manjiliji Mtwara au na Chibendenga, lakini nataka nikwambie, mahali ulipozaliwa hapawezi kuamuru historia ya maisha yako. Mahali ulipozaliwa hapana uwezo pa kuamuru baraka zako. Yeye uliyeunganishwa aliye juu ataamuru baraka yako. Akisema utainuka, utainuka. Akisema utafanikiwa, utafanikiwa. Akisema chochote atakachosema, hakuna atakayesimama juu yako. Tazame jirani yako, mwambie usiangalie historia yangu. Tikisa tena, mwambie usiangalie historia yangu. Nazareti ulikuwa ni mji wa waliochoka, ni mji wa watu wasiofaa, ni mji wa watu wasio na majina, ni mji wa watu wasiojulikana. Sikia nikueleze, futa historia ya mahali ulipozaliwa, anza historia mpya, kwa maana Mungu tuliyemhubiri anageuza maisha yako kutoka kwenye hali ya kudharauliwa na kwenda kuheshimika. Hawajaelewa kwamba jamaa waliomwona Cuthbert sio Cuthbert tena. Yule Ukurasa. Nasema piga kelele, nitaandika ukurasa. Na ndio maana ukitaka kujua, hata kama mimi sikusoma, hata kama sina degree, lakini kuna mwanangu amepata degree, kwamba mimi ambaye nimezaliwa sina degree haiamui kutopata degree. Wangapi hawakwenda shule? Watoto wenu wamekwenda. Sikia nikueleze, futa historia ya nyumba, anza ukurasa mpya. Futa historia ya nyuma, anza historia mpya, kwamba mahali ulipozaliwa hapa amuru unakokwenda. Na kinachosumbua watu wengi, tumeishi kwa historia mzee Faraja. Unajua nilikozaliwa hakupatikana msomi. Unajua nilikozaliwa hakuna aliyeenda shule. Unajua nilipozaliwa hakuna aliyewahi kufanya biashara. Unajua nilikozaliwa tulikuwa tunakimbizana na ng'ombe. Hata wagogo walikuwa wanakimbizana na mang'ombe porini, lakini leo wanahubiri Injili. Tazama, mwambie oya, futa historia. Mtikise, mwambie oya, mwambie badilisha historia. Alafu mwambie badili mtazamo. Mtikise, mwambie badili mtazamo. Mtikise tena, mwambie badili mtazamo. Mwambie huo sio mtazamo wako. Mwambie badili historia, kwa maana hapo ulipozaliwa palikuwa pabovu, leo tunatangaza patakuwa papya. Palikuwa pafai, leo nasimama kama nabii kutangaza patafaa. Palikuwa panazaliwa maposa, leo natangaza hayatazaliwa maposa, yatazaliwa majitu, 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 majitu. Hawatazaliwa wasiojiweza tena. Angekuona leo, angekuletea picha yako ile uliozaliwa, Mama Ulome angekimbia, sio mimi. Asante. Wengine tungekimbia kwa sababu wengine tumezaliwa tunavaa runeni. Wengine tumezaliwa viatu tumekuja kupata wakati wa kipaimara. Wengine tumezaliwa suruali tumekuja kuvaa tushamaliza la saba. Ile wakati wa kupata komunio ndio umevaa suruali. Historia yako haiwezi kudumu milele. Lazima itakuwa na mabadiliko. Nasema itakuwa na mabadiliko. Na usiangalie ulikozaliwa, usiangalie maisha ulioishi, usiangalie mapito uliyopita, usiangalie mateso unayopitia, angalia mambo mapya. Alipanga. Tofauti tu yetu sisi wengine, unakuta umepanga chumba kimoja, alafu unaenda kununua ule mti mkubwa wa Christmas tree unaweka ndani. Una akili wewe? Sasa hiyo nyumba itakuwa nyumba msitu, kitakuwa chumba msitu. Muulize jirani yako, rudisha nyumbani. Mwambie mpaka unawasha balbu hata mwanga haupo. Kuna magazeti, kuna makaratasi yamekatwakatwa yamejazwa. Mti wa Christmas tree upo ndani, chumba ni kimoja. Kuna stuli, kuna meza, kuna viatu, kuna nini, kuna nini. Ukigonga hivi ni kitanda. Kila aina, yani inabidi hata kutembea huwezi kunyosha haraka. Inabidi uende kabisa. Yaani hii ni self confuse. Na ukiuliza una nini? Na chumba na sebule. Lakini lazima mmoja atoke. Na inabidi ukikaa humo ndani uombe Mungu kwako wasije wageni wanene waje wale 1GB. Yaani unaharibu mahusiano na watu wanene kwa sababu unajua ya kwamba akija Chaula, akaja mama Msika, akaja sijui nani Bibi Tusa, akaja sijui kama Mzee Mberwa au mama yangu mzazi, hapo hata pumzi hakuna. Sikia nikueleze, bado historia utaivunja. Kuna mahali utaenda, hapo umeanzia tu. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, wala usipatukane hapo hapo. Koma, anza kuwaza mambo mengine ya baadaye. Kwani waliokuwa na nyumba kubwa walikuwa nao? Sasa Biblia inasema jambo jema laweza kutoka Nazareti. Humo humo ulikokaa humo.
Unaamini unaweza ukawa na nyumba yako? Hapo hapo ulipokaa hapo kwenye genge hilo, unaamini ya kwamba unaweza ukawa na duka lako? Hapo hapo kwenye kutusuka nywele za huyo mama wa jirani aliyekuajiri, anakutukana, anakutukana, wewe vumilia matusi ya leo, kesho utaishi kama mfalme. Sikia nikwambie, hakuna aliyetukanwa milele. Acha kutukanwa leo, kuna mahali tunakwenda. Acha tudharauliwe leo, kuna mahali tunakwenda. Acha waseme leo, kuna mahali tunakwenda. Hofu yako wewe, umekosa uvumilivu. Kinachokutesa umekosa nini? Uvumilivu. Usitukane tukane, nitaama sawa. Ama na ukiama ni miezi 6, na hapo umeacha kodi ya miezi 3. Vumilia, kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Unanifarijiji sana mti fulani hivi. Muogo ukiukata hivi, ukiupanda akachipui kamoja, utachipua mengi. Na kule chini ukija kung'oa utaisahau. We? Hautoki mmoja. Kunaweza shina moja ukashindwa kubeba. Lakini muogo ule ule kiangazi unavumilia, ukija mvua inachanua. Muogo sio mahindi, muogo sio maharage, muogo sio mchicha. Unavumilia nyakati zote. Muulize jirani yako, we muogo mchicha? We muogo. Mzee Palanja akasema yeye muogo, lakini huku kuna jamii ya mchicha. Akiguswa anazira, akisemwa anazira, wakimsema anazira, akikosa hela analia, akiumwa analia. Sikia nikueleze, niwe na hela nisiwe na hela, Yesu ni Bwana. Nitukanwe nisitukanwe, Yesu ni Bwana. Wanidharau wasinidharau, Yesu ni Bwana. Wanisalimie wasinisalimie, Yesu ni Bwana. Kwani nikuulize swali, wewe muda wote uliozaliwa umekutana na shikamoo ngapi? Wakati nikiwa mdogo, na Mungu ni shahidi, nilikuwa nikimsalimia mtu ili nijilipizie, najiambia mwenyewe, akishapita shikamoo Alex, shikamoo Alex, najilipizia mwenyewe, maana mimi hakuna kunipa shikamoo, si nilikuwa kadogo. Lakini leo kwani natafuta tena? Muulize jirani yako, mwambie wakati utaamua. Mtikise jirani yako, mwambie wakati utaamua. Mwambie usidanganyike, wakati utaamua. Hata kama ni msichana, wakati utaamua. Hata kama ni binti, wakati utaamua. Kila unachokipanda utavuna usipozimia moyo. Yesu amezaliwa. Alizaliwa miaka 2000 iliyopita. Nguvu ni ile ile. Nguvu yake ni ile ile. Hajapungua nguvu. Anaponya wenye ukimwi, anaponya wenye kansa, anaponya wenye sukari, anaponya wenye TB, anaponya magonjwa yote. Aliponya, akaponya, anaponya, ataendelea kuponya. Kwanza lazima wewe utengeneze ufahamu wako. Jambo jema linaweza likatoka kwako. Kijiji kile kile ulichozaliwa, jambo jema litatoka kwako. Sasa jambo jema litatoka kwako vipi? Saa hizi jana nilikuwa nimetokea, juzi nilikuwa nimetokea mahali njia hiyo, nikakuta magari zaidi ya 200 yako foleni, yanaelekea wapi? Wanaenda kuchinja, si ndio Krismasi? Sasa nikuchukue mfano sasa, mama Macha hapa mwenzake kawai, sisi tumeweka tarehe 1, wakati wanarudi tunaweka tutoa sadaka ya kufuta yale ile damu waliofanya nini, walioitoa kule. Ndio maana hesabu yetu sisi hatukutoi sadaka ile ya nani, tunataka tufute, wao wamalize, alafu sisi tuchinje juu. Ya mwisho ina nguvu kuliko ya kwanza. Sasa mama Macha hapa mdogo wake kachinja kondoo, mdogo wake mwingine kachinja kondoo, mdogo wake kachinja kondoo.
Alafu nakuta kwamba mama Macha anakuja na jero. Vitalingana hivi? Vitalingana. Hii si inaenda madhabahuni. Hii ni kwa Mungu inalingana. Tena ni kubwa kwa sababu anapeleka madhabahuni, si ananena na kwa lugha. Aha, vipi sasa? Unajua sijawaelewa. Mnataka kuniambia madhabahu jero sio kubwa kuliko mtu aliyetoa milioni 10 kwa wapagani? Jamani, na washauri. Jamani, hivi ninyi ngoja. Mnatumia kanuni gani kwanza? Hebu mtumishi sema, maana sijakuelewa. Maana wewe ndio unalazimisha hapana, hapana nini?
Madhabahu inastahili ipate zaidi.
Ipate zaidi. Kwa nini ipate zaidi? Sawa, tuache. Ila mimi najua hiyo jero ni kubwa kwa madhabahu. Kila mtu wewe sawa, hamna sawa. Tutajua tarehe 1, kila mtu atajua. Mimi yangu ni kubwa zaidi. Sasa huyu mama anaporudi, wadogo zake hawezi kamwe kushindana nao kwa hiyo 500 yake. Ndio maana utakuta wa Pentecoste hasa sisi walokole tunakuwa tumeshikana. Sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Mungu anakutazama sawa. Anaanza Ibrahim ilikuwaje? Akifika hapo unaangalia Tabita ilikuwaje? Dorcas ilikuwaje? Umeelewa point yangu hapo? Oh, unajua Dorcas alirudi kwa sababu ya sadaka zake. Ndio hiyo 500 alitoa ndio akarudi. Ndio hiyo hiyo. Kwani nguo kuwashonea wajane kuna nguo zaidi ya shilingi 200 200 kwani? Lazima ujue kuna kitu hapo. Kwamba tunapozungumza kwamba acha tumwambie Mungu kwamba tarehe 1 nitaweka sadaka yangu sawa sawa na ulivyonibariki, sawa sawa na ulivyonilinda, sawa sawa na ulivyonitetea. Nitakanyaga kwenye madhabahu kuwa limbuko na kuangusha madhabahu za ndugu zangu, madhabahu za ukoo wetu, madhabahu za rafiki zangu, madhabahu za familia zangu, ili madhabahu inaponena iangushe wale wengine wote. Ngoja nikueleze. Ukisoma habari kilichomtetea nabii akawachinja mabaali wana wa Baali 700, hakunena kwa lugha. Aliweka madhabahu, akaweka sadaka, naye akamwambia wekeni zenu. Sasa ile ya kwake yeye aliwatanguliza, ndipo tulipopata ufunuo wa sisi kuwa mwisho. Akawatanguliza, wechinjeni, wekeni moto, wakachiwasha. Jamaa ngome kagonga, akaja akamwambia sasa mimi naweka madhabahu ile itakayokuwa na nguvu ndiye atakayekuwa Mungu wa wote. Ile itakayokuwa na nguvu sio itakayokuwa na nguvu, na nguvu ya madhabahu ni sadaka ulionayo. Walipoweka akamwambia mwageni maji, weka kiberiti, kawaka. Alafu akamwambia msitoka hata mmoja. Akachinja mmoja baada ya nini? Ya mwingine. Utachinja kwa mlango upi? Kwa jero, buku, buku tano yako, buku 10 yako. Angalia sawa sana Mungu alivyokubariki. Toa sawa sana Mungu. Kwa hiyo kuna vitu nataka nizungumze kwamba kuna vitu ambavyo bado hatujampendeza Mungu, hatujakaa sawa sana Mungu. Madhabahu yako itakuwa na nguvu pale ambapo wapagani wanapotaka kuinuka, Mungu anagonga konzi, rudi chini. Mimi niko hapa pamoja na mama Irma pale Kariakoo. Ruka ndio ninaenda kuandaa makao, nitarudi ili nilipo muwepo, si zaidi ya yule. Tazama jirani yako, mwambie hapo ulipozaliwa pasikuchanganye. Mwambie hata kama umezaliwa na machicha ya menge, mwambie asikuchanganye. Bado neema ingalipo, bado neema ingalipo, bado neema ingalipo. Kitu cha kwanza kabisa, tengeneza mahusiano na wazazi wako. Ngoja nikueleze, usijifanye kunena kwa lugha. Sikia nikueleze, kuwa mgumu inakuchelewesha mwanangu. Kuna malango huwezi kufungua bila kutoka. Toa Na nakushauri, nenda leo kabla mama hajafika nyumbani, mpe 50. Na ni Roho wa Mungu ananiambia, ukimpa 50 milango itafunguka. Usipompa 50 milango haiwezi kufunguka. Si watesi wazazi walibeba mimba miezi 9. Sura inaharibika. Hujui ni kinyonga, hujui ni sura, hujui ni alafu mpaka uso unaharibu. Wewe umeharibu sura ya mama yako, alafu unataka kumpa 50,000. Anaharibu sura yake, shepu inaharibika. Anasema ni kwa sababu ya nilichokibeba. Fika mahali unamkuta Esther kila siku mpaka saa 3, 5, 6. Mama Mawazo anamwambia mwanangu, Christmas hebu nipe tena kidogo ya gauni. Mama nakwambia hamna hela. Na anakoma. Asante, wako wengi. Asante mwanangu, kumbe upo. Barikiwe sana. Leo ngoja nizungumze tuanze ili Yesu aliyezaliwa azaliwe mioyoni mwetu. Tuanze na Bwana. Esther nakushauri ukampe mama angalau laki. Hiyo laki ukitoa mpaka Jumapili zitakuja nyingi, sema amen. Hatuwezi kuishi namna hiyo. Wazazi wana nafasi, wazazi wana nguvu kubwa, wazazi wametulea. Tusikubali wazazi wetu waishi maisha walioishi zamani. Alafu mimi nikisimama pale angalau utaipendeza. Mimi nakushauri ukifungua biashara wewe unafungua, toa wa kwanza ili ufanikiwe. Tuache utoto. Wazazi wana nafasi. Sasa hivi kipindi kilichokuja kwamba manabii wanasema nile mimi ili ufanikiwe, si kweli. Mzazi ana nafasi yake. Mzazi ana nafasi yake. Nasema mzazi ana nafasi yake. Hebu mpe mzazi wako nafasi. Utakapompa mzazi nafasi, atasema hakika. Ndio maana wakasema, walimtazama Yesu akasema, heri tumbo lililokuzaa. Sasa wenzangu mnaolewa, mkifika huko, yaani jitahidi sana wewe uishi na baba mkwe na mama mkwe kama kunguni na kitanda. Wewe ndio unaweza kuiponya familia. Ninakueleza, acha niongee. Leo tunapomwona Bibi Mtusa anang'aa kwa sababu kuna mkwe amezaliwa, kuna mkwe ameenda na hajawahi kumnyanyapaa, hajawahi kugeuka. Tunapoolewa kwa watu tutambue ya kwamba hawa wamama ndio mama zetu sisi. Haleluya. Mama mkwe anakuja unazungumza Kizungu. Sasa mama yako yeye haelewi, anajua unamsema. Zungumza hiyo lugha ya mama yako aliyekuzaliwa. Wewe binti tu umepata kazi kidogo tu unasema naenda kupanga. Hiyo ni roho ya uchoyo. Na mna historia kwenye maisha yangu, binti yoyote anayepangaga kuolewa ni ngumu. Kwa sababu anajua huyu mwanamume yote anajua huyu akishapanga siwezi kumiliki. Hapa jirani yako badilisha ufahamu. Panga basi, mzazi wako hayupo. Mzazi yuko hapa Yombo, unaenda kupanga Tandika. Atakutokea nani? Na anajua kabisa huyu mtu. Lakini ukikaa kwa mzazi, watu wanajua huyu anakubali kutawaliwa. Haiwezekani. Hata juzi Luka alikuwa ananiambia, unajua mimi nikirudi saizi nataka nikapange. Nikamwambia kwa hela ya nani? Ha? Sitahangaika. Nikamwambia utahangaika, hatuhitaji wanaohangaika, tunahitaji wanaofanya kazi. Yaani anaona akija pale utamwamsha saa 12. Maana kwangu kama polisi, kwa sababu mimi polisi alafu kuna field force. 11 tu field force. Nani kalala humu ndani? Mimi nasema waache kidogo mpaka 12. Umeona? Hapana, hiyo watakuwa wavivu. Wananyanyuka, wanaenda kuchota maji, wanateka, wanafanya nini? Ni maisha. Kwa sababu nikuulize swali, wazazi ngoja niwaambie, nimalize na neno hili. Muda wangu umeisha. Niliwaambia Dakika 40 na ndizo hizo namalizia. Ngoja niwaambie maneno haya. Hawa watoto wenu mnaowalea kipuuzipuuzi huko nyumbani, hamtaki wapike. Hamtaki wapike. Utavuna mabua. Utavuna mabua. Usiende umenielewa afadhali. Utavuna mabua. Lazima watoto wafanye kazi. Awe mvulana afanye kazi, awe mwanamume afanye kazi, awe mwanamke afanye kazi. Hatuwezi kuingia jikoni na uzee huu. Asiyetaka kufanya kazi ame, na kiama usimtafute, Mungu atamtafuta mwenyewe. Bado iko nguvu ya ufufuo, ile iliyomfufua Lazaro kaburini. Leo binti anaolewa hajui kupika. Sio maisha hayo. Sio maisha hayo. Binti lazima ujue kupika, kijana lazima ujue kupika. Mimi muulize mama mchunga, akipika ovyo anaanza kujitetea, unajua jiko lilizimika. Kwa sababu anajua najua kupika. Najua kupika. Mvulana asiyejua kupika atakula mataputapu, na wamama wengi hawajui kupika. Ndio maana wakati mwingine kwenye mchuzi badala ya kuona supu unaona kama maziwa ya mtindi nazi. Yaani utakuta ni mtindi. We lile pili nageuka mtindi. Si bora wale waliokuja mjini walipopewa nazi akakata kata vipande akaweka hapo juu. Ndio maana ukienda kwa mtu ukiona hajatoa chakula, anajua udhaifu aliyemuoa, wala usinungunike. Hata Novita, Andrew alikuja pale kwangu tu, alipokula tu akasema nimempenda mke huyu. Haya, wewe. Maana jitahidi mwanangu. Nakupa usia wa mwaka ujao. Nakupa usia wa mwaka ujao. Sio kila kitu ni maombi, vingine vinahitaji wewe mwenyewe. Nimepita kwenye milima na mabonde, maadui zangu walinitegea mtego, maadui zangu walinifuatilia, maadui zangu wamekuwa wakinitafuta ili waniangushe, lakini leo natangaza mwanzo mpya, mwanzo mpya, nguvu mpya, uchumi mpya, na nitakapofika nyumbani kwangu Bwana nisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaungana na wale walioshuhudia tendo la kuzaliwa, nami ninavunja kila laana ya kwamba ni mahali padhaifu, kwamba kwenye miji waliotoka haliwezi kutoka jambo jema. Nataka kuanzia leo kugeuza ardhi ile, kugeuza matendo yale, kugeuza laana ile, kugeuza kila jambo, yakazaliwe jambo jema katika jina la Yesu Kristo. Tumoja aseme amen. Bwana.